Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje mwana New Trending na mwana Hot Data 24, na wakati mwingine tena ambao of course tunakuwa tunasogezeana vitu ambavyo vinachukua nafasi kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, na issue ambayo imeweza kuibuka bwana ni vita ambayo inazidi kuendelea kupamba moto kwelikweli, na hii ikiwa inahusisha Diamond Platnumz, Zuchu, lakini pia na mchepuko wake huyu ambaye anaitwa Rita, mchepuko wa Diamond Platnumz, ambao of course kwa hivi karibuni sakata lao limezidi kuwa kubwa sana kwa sababu imeonekana Diamond Platnumz ameweza kumshtaki kumpeleka polisi na vitu kama hivyo. So siku ya leo bwana Mange Kimambi ameamua kuweza kuibua hili zito na kuweza kuandika katika ukurasa wake wa Instagram, na hii ni baada ya Baba Levo kuweza kuchapisha ujumbe wake katika kipande cha Instagram kwa kuandika hivi: baada ya wiki tatu alivyoomba mtaji wa kufungua kibanda cha M-Pesa, nikaona mwizi mbwa huyo. So watu wengi wanajiuliza huu ni ujumbe ambao ulikuwa unaelekea sehemu gani, au Baba Levo alikuwa anautuma kuelekea sehemu gani, na akaweka chini akaandika hivi: na taifa ile macho matatu ulionunuliwa na mzee wangu. Akasema na taifata ile macho matatu ambayo alinunuliwa na mzee wake, akimzungumzia kwamba Diamond Platnumz alimnunulia Rita simu ya iPhone macho matatu. So Mange Kimambi ameamua kuweza kuclarify vizuri kwa kuweza kuzungumza kitu kama hichi kwamba habari tulionayo Mange Kimambi inahusiana na hii iPhone anayoiongelea Baba Levo ni kwamba story iko hivi: Zuchu alimnunulia Diamond Platnumz zawadi ya simu, yani badala ya Diamond ampe yeye simu, yeye ndo akatoa hela zake benki akamnunulia Diamond Platnumz iPhone mpya. Si mnajua zile zake za kumnunulia Dai zawadi, mara mnunulie chain, mara sijui nini, ndo hata iPhone alimnunulia bwana iPhone. iPhone ikaletwa location, ana shoot yuko akina Baba Levo pamoja na Rita, ndo Diamond kumpa mtu amhamishie vitu vyote kwenye hiyo simu mpya, then hiyo simu alokuwa akitumia akampa Rita hapo hapo mbele ya kina Baba Levo na mabusu juu. Kina Baba Levo wakampigia makofi na kelele zile za kichao, akaweka emoji za kuweza kucheka hapa. Ndio maana Baba Levo anadai hiyo simu kwamba indirect alipewa na Zuchu hiyo iPhone. Zuchu ndo mwenye haki ya kuweza kumdai Rita hiyo iPhone, sio Baba Levo. So ni kama vile Baba Levo kuweza kuandika ujumbe kama huu ni kama hahusiki kwa namna moja au nyingine kuweza kuidai simu hii. So imekuwa ni kitu ambacho kinazidi kuendelea kufanya issue hii inazidi kuchukua nafasi kubwa sana na kuzidi kwenda viral sana sana.